Kwa sababu toa, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mwenye nafasi atoe kwa nafasi yake, asokuwa na nafasi atoe kadiri ya wenzao. Sabaka dirhamun mi'ata alfi dirham, shilingi za kushinda laki mzima. Kaambia Rasulullah, namna gani? Kaambia ni mtu una shilingi mbili tu akatoa moja, ametoa nusu ya mali yake. Mtu na mamilioni akatoa laki moja, akatoa chochote. Sasa ule mwenye shilingi moja atapata thawabu kwa sababu ametoa kadiri ya juhudi yake. Wanafiki walikiketi, kia sahaba akitoa mali mengi ni ria, akiata kibaba tukitoa, inna Allah la ghaniyun 'anil mudhiadha, Mwenyezi Mungu ataka kibaba bwana, toa bwana, na ukitoa nyingi ni ria. Ndio alladhina almizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhudahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Atoa nyingi mutawwi'ina huambiwa ni ria hiyo bwana, na atoa katiti ambiwa basi utoe namna hiyo bwana, sikutoa ngazi kwa sababu wewe toa kwa ikhlas, toa kwa nia, tena utoe kwa siri na alania. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alania, usiku mtana, kwa siri na kwa dhahiri. Lakini kwa dhahiri ina sharuti, ni sharuti utoe kwa dhahiri, lengo lako na wengine watoe, sio utoe kwa dhahiri upate kusifiwa. Wengine hufanya mambo ya kheri wakasifia. Kulikuwa kuna ndugu watatu walijenga msikiti, mwa Daudi, mwa Ibrahimu, mwa Musa. Msikiti kwa swala Juma, kila siku Juma usikia sofu Ibrahima wa Musa alimuita imamu, na mimi nimetoa nyingi zaidi, mbona humtaa Ibrahimu na Musa, mimi humtaji katika kila siku Ibrahimu na Musa tu, mimi ndio nilotoa pesa nyingi, ika lazima tena siku wadhkuru abdana Dauda na yeye apate kutajwa. Wengine wanaria hali ya mwisho. Ule moya alipata mgeni, akaambia kijana chake, nenda kaambie mamako aite chakula kwa sahani ya hija mwaka yuzi, sitaki ya mwaka yana wala mwaka hunu. Maana kafahamisha mhiji mara ngapi? Tatu tayari. Mwaka inuka watu naambia mimi nina ria, yeye mmefunga, nani ni wao? Hana ria huyo. Yeye mmefunga. Mwali kiswali jamaa kangia akaambia, mashallah huyu kwa sala. Saa zote bwana uswali, alivunda sala kama na hufunga yeo. Msimkantaya kwa sala tu. Ria. Mzee wetu Mwalimu Musa alikutuambia Mwenyezi Mungu airahamu ria. Kama si ria hatukalipata misikiti wala madrasa. Kama watu wakiondoka na ria hatupate misikiti. Afadhali ria ibakie nga tupate misikiti, tupate madrasa.